Fahamu historia ya neno shikamoo na marahaba. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Shikamoo ni salamu ya lugha ya Kiswahili ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mrefu kutokea lugha ya Kiswahili ilipoanza kutumika maeneo ya pwani ya Bahari ya Hindi na kusambaa katika maeneo na mataifa mbalimbali duniani. Salamu hii inaashiria heshima, japo baadhi ya wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili wanasema kuna mkanganyiko wa asili na maana ya salamu hiyo. Lakini kabla hatujazama katika nadharia mbalimbali kuhusu salamu hii, Kamusi Kuu ya Kiswahili iliyoweza kutolewa na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA inaeleza kuwa maana ya shikamoo ni tamko la heshima linalotumika katika maamkizi ambayo mtu mwenye umri mdogo humwambia mtu mwenye umri mkubwa kama ni ishara ya kumuheshimu ama ishara ya heshima. Lakini tafsiri nyingine katika kamusi mbalimbali inaeleza kuwa ni neno lenye asili ya Kiarabu, linamaanisha kuwa nipo chini ya miguu yako. Mkanganyiko huu wa maana na tafsiri ya neno shikamoo, kwa baadhi ya tafiti Waarabu wanadai neno hilo sio neno la Kiarabu kwa sababu lugha ya Kiarabu maneno yake yana ruadha fulani ambayo haipo katika shikamoo. Lakini baada ya tafiti mbalimbali ikaweza kusadikika neno hili lina asili ya shikamoo, mu ikimaanisha mguu kwa lugha ya zamani, na hivyo mu ilikuwa ni badala ya mguu. Wakasema miu ilikuwa ni lugha ya pwani, rahaja mojawapo katika kipindi cha biashara ya utumwa. Wale waliokuwa watumwa walionyesha heshima kwa kuwaambia wakubwa wao, tunashika miu, ikimaanisha tunainama mbele zenu. Na wale wakubwa waliweza kuitikia marahaba, ambayo ni sawa na asante au nakubali. Just imagine. Lakini pia kuna nadharia mbalimbali kuhusu shikamoo na marahaba. Tukianza na nadharia ya kwanza, kuna idadi kubwa ya watu wanaotumia neno shikamoo kama sehemu ya kuonyesha heshima au salamu kwa mtu aliyekuzidi umri, yaani maamkizi. Lakini jambo la msingi hapa ni kuelewa maana ya historia ya neno shikamoo pamoja na marahaba. Na wengi wanafahamu kuwa kila jambo lina mwanzo wake, na mwanzo wake huwa kunakuwa na sababu zake, na sababu zake huwa zinakuwa na historia yake isiyofutika. Ifahamike kuwa kabla ya miaka ya 600 kabla ya Kristo, Wabantu walifika pwani ya Afrika ya Mashariki, na wapo wanaoamini kuwa wakazi wa kwanza na walioleta maendeleo ya pwani ya Afrika Mashariki ni Waarabu, ambao kipindi hicho wao waliitwa Washirazi. Na ukweli ni kwamba Wabantu ndio walitangulia kuishi maeneo hayo. Hata wageni walipofika waliweza kukiri swala hilo. Na kwa kuwa Wabantu walipata kuishi hapo, walikuwa na mitindo yao ya maisha na walikuwa wakiheshimiana. Kikubwa zaidi, Wabantu walikuwa na salamu zao bana. Kwa mfano, Wazalamo nao walikuwa na salamu yao. Aliyekuwa akiamkiwa alinyosha mkono mbele na kusema Simba mwene, na kisha aliyemuitikia alisema utwa. Na kila mtu alikuwa akifurahia sana salamu hiyo iliyokuwa ni nzuri, ukitamka mdomoni inavutia. Just imagine, mtu anakuambia Simba mwene, wewe unamwambia utwa. Just ni salamu fulani nzuri sana kimatamshi mdomoni. Lakini mambo yalibadilika pale walipokuja Waarabu na kuanzisha biashara ya utumwa, na hapo tukapata makundi mawili, yani mtumwa na bwana. Na mtumwa alipaswa kumwamkia bwana kwa neno la nashika miu, ikiwa na maana nashika mguu. Na kila mtumwa alipaswa kujua na kutambua salamu hii, na mtumwa alipaswa kutoa salamu hii hata mara 100 kwa siku moja. Lengo la salamu hii ilikuwa ni kutenganisha kati ya mtumwa na bwana wake. Kuanzia miaka ya 600 hadi miaka ya 1700, salamu hii ilikuwa ikitumika maeneo ya pwani tu, na kuanzia miaka ya 1700 mwishoni na miaka 1800 mwanzoni, Waarabu walianza kuingia maeneo ya ndani ya Afrika Mashariki, na kila walipofika salamu hii waliitumia, na baadhi ya machifu waliipenda sana salamu hii na kujikuta wakiwa na matamshi tofauti juu ya salamu hiyo. Na kwa wakati wote huo ilikuwa ni salamu, ilikuwa ikitamkwa shika miu na sio shikamoo kama ilivyo sasa. Na kutokana na watu kutofautiana kutumia salamu hii, wapo waliotamka shikamoo kama neno moja, na mpaka miaka 1930, kipindi ambacho Kiswahili kinafanyiwa usanifishaji, ndipo tukapata neno shikamoo. Na kuhusu neno marahaba, lina maana ya asante, na neno hili huitikiwa na yule anayemwamkia bwana ambaye miguu yake inakuwa imeshikwa na mtumwa, ndipo yeye anasema marahaba. Na mpaka sasa salamu hii inatumiwa sana na Watanzania wengi, licha ya kuwa na salamu zao za kimakabila. Na ukweli ni kwamba neno hili hata Kiingereza chake halina, yaani hatuna msamiati wa neno shikamoo wenye lugha ya Kiingereza.
Hii ndiyo historia fupi ya neno shikamoo na marahaba katika nadharia ya kwanza. Lakini tukizidi kuchanja mbuga na kurejea katika nadharia ya pili, unaambiwa shikamoo limekuwa ni neno linalotumika kuonyesha heshima baina ya watu. Desturi na tamaduni za Afrika ya Mashariki hutumia neno hili kama salamu, ambapo anayeitikia husema marahaba na ambaye anatoa husema shikamoo. Pengine umewahi kujiuliza nini hasa maana ya shikamoo? Binafsi nakumbuka kuna mzee mmoja aliwahi kunitukana nilipomsalimia shikamoo. Cha ajabu hakuniambia sababu zaidi ya kusema unajua maana yake. Ukoloni na utumwa ulitawala Afrika ya Mashariki tangu karne ya 8. Hapo awali maingiliano baina ya Waarabu na wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki yalikuwa ya kibiashara zaidi tangu biashara ya utumwa iweze kushamiri kuanzia karne ya 14, kuanzia karne ya 14 na kuendelea. Wenyeji hao wenye miili mikubwa na minguvu walinunuliwa na kuuzwa ili wakatumika katika mashamba na shughuli mbalimbali za Waarabu. Lakini wengi tunakumbuka jinsi biashara ya utumwa ilivyokuwa haramu na dhariri kipindi hicho. Masoko ya kuuza na kununua binadamu kama bidhaa zingine yaliweza kufunguliwa. Baadhi ya maeneo hayo ni Zanzibari pamoja na Bagamoyo, ambapo watumwa waliweza kupelekwa huko kwa ajili ya kuweza kuuzwa. Lakini tukijikumbusha pia, Bagamoyo ilikuwa ni kituo cha mwisho cha biashara ya utumwa kwa Tanganyika, ambapo watumwa walipofikishwa Bagamoyo waliweza kuuzwa katika maeneo ya Bagamoyo katika soko kuu la utumwa Bagamoyo ama Tanganyika, na hatimaye kuweza kupelekwa Zanzibari. Huko Zanzibari ndio waliweza kuwa supply na kuwapeleka katika nchi mbalimbali, hasa huko Mauritius kwenye visiwa ambavyo walikuwa wanalima sana miwa. Katika biashara hiyo ilikuwa ni heri mtumwa aliyepata mteja wa kumnunua kuliko yule aliyekaa sokoni muda mrefu sana, kwani alikuwa anateseka sana na kuteswa na hali iliyowafanya wengine kuweza kupoteza maisha kabisa. Hali ilikuwa hivi wakati Waarabu na wanunuzi kutoka Middle East pamoja na Far East walipofika sokoni, ilimpasa mtumwa kujipigia debe mwenyewe, yani kumshawishi mnunuzi aweze kumnunua. Kwa kuwa watumwa hawakuweza kuruhusiwa kuongea maneno mengine, basi walipaswa kusema shikamoo, wakimaanisha mnunuzi ashike ndani ya mfuko wake wenye fedha ili aweze kumnunua na baadaye kujua bei. Baada ya kujua bei, mnunuzi aliitikia marhaba, ikimaanisha mali haba, yani hakuna kiasi cha fedha cha kutosha kumnunua mtumwa yule. Basi mtumwa aliangua kilio sana baada ya kushindwa kununuliwa na aliendelea kuteseka sana katika soko la watumwa Bagamoyo. Lakini leo tunatumia kama salamu. Yapi maoni yako mdau wa Real Time TV? Na hizo ni nadharia mbili kuhusiana na historia ya shikamoo pamoja na marahaba. Kuna wengi ambao tunajiuliza kila siku maswali mengi. Nadharia zimekuwa ni nyingi sana, lakini wewe unafahamu ukweli gani kuhusu neno shikamoo pamoja na marahaba? Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.